Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa, na nianze moja kwa moja kwa kumpongeza sana waziri wetu wa maji Jumaa Aweso, Injinia Mahundi, Katibu Mkuu Kemikimba, na nisiwasahau wale watendaji wetu kule mkoani, Injinia Munishi, Kija Limbe, Musa Msangi wa wilaya, na kwa namna ya pekee Injinia Musa wa mfuko wa maji. Nawapongeza na washukuru sana kwa jinsi ambavyo mnatusaidia kule Moshi vijijini. Mheshimiwa Spika, pongezi zangu za pili ni kwa rais wetu. Mama ana nia thabiti ya kumtua mama wa mama wenzake, ya kuwatua mama wenzake ndoo kichwani. Nasema hivyo Mheshimiwa Spika kwa sababu tunaona bajeti ya Wizara ya Maji imeongezeka kutoka shilingi bilioni 705 kwenda shilingi bilioni 756 kwenye bajeti inayokuja. Na ile ya maendeleo imeongezeka kutoka bilioni 695, 657 mpaka 695. Hizi zote ni juhudi za mama, juhudi nzuri, moyo mzuri, nia njema ya kuwasaidia kina mama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika miradi ambayo Wizara ya Maji itatekeleza, nitachangia zaidi kwenye mradi ya maji vijijini. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana waziri kwa sababu wametenga pesa ya kutosha kabisa. Asilimia 72 ya pesa yote ya maendeleo ambazo ni shilingi bilioni 500 na zinakwenda kujenga miradi 1546 vijijini, kuhudumia zaidi ya wananchi milioni 13, na hili ni jambo zuri kusema ukweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa baada ya kusema hayo, katika bajeti hii ukienda kwenye ukurasa 262 kule Moshi vijijini, waziri na timu yake wametukumbuka vizuri. Tunakwenda kujengewa chanzo cha maji na kuweka mitandao ya bomba kwenye mradi wa Kirima Otaruni ambapo wametenga shilingi bilioni 204. Tunashukuru. Mnakwenda kupanua mradi wa Tema, Sisamaro na Uru Shimbwe ambapo mmetenga shilingi milioni 699. Mnakwenda kuboresha mfumo wa mradi wa maji katika chanzo cha Urunduma ambao utapeleka maji katika kata za Okaoni na Kiboshokati. Mmetenga shilingi milioni 300, tunashukuru. Na mmetenga shilingi milioni 69 kwa ajili ya kufanya usanifu na kugundua vyanzo vipya vya maji katika maeneo ya Tema, Sisamaro na Urushimbwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunashukuru kwa hili. Sasa ili tufikie ile azma ya na sisi watu wa Moshi vijijini tuwe na asilimia 85, naiomba wizara inisikilize na itusaidie kwenye mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, katika kata ya Uru Kusini kuna wakazi 31,000 na kuna miradi mitatu ya maji ambayo ni mradi wa Mang'ana, Kisimeni na Mbora. Kata hii, Mheshimiwa Spika, kipo chuo, zipo taasisi nyingi za serikali kikiwepo chuo kikuu cha Kikatoliki cha Mwenge. Katika miradi hii niliyoitaja, Mheshimiwa Spika, maji ni kidogo, mabomba mara nyingi yako tupu. Tunamwomba waziri na timu yake waongeze, watuletee mradi kuongeza maji kwenye hii miradi mitatu ili hii kata ambayo ina watu wengi sana kule kwenye jimbo langu wapate maji ya kutosha. Kata ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kata ya Arusha Chini ambapo ina wakazi kama 13,900 hivi, na kwenye kata hii vijiji vya Mikocheni na Chemchemu hakuna maji. Wanahudumiwa na mradi wa Kiruakahe, watu wanapeleka maji kwa punda, kwa trekta kusaidia hivi vijiji. Ukweli wana shida watu wa Chemchemu na Mikocheni. Mheshimiwa Spika, kutokana na uhaba huu kuna mito inapita pale karibu. Tunamwomba waziri ikiwezekana mtujengee miradi hata kutoka kule mitoni tuje tutibu yale maji tuwape watu wa hii kata wapate maji kama Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, kata Old Moshi Magharibi kuna mradi mkubwa wa Telamande ambao namshukuru Waziri Mkuu alikuja akaufungua. Maji ni mengi na yanapasua mabomba. Lakini eneo la Old Moshi Magharibi katika vijiji vya Mandaka Mnono na vitongoji vya Saningo hakuna maji. Tunaomba tu MUWASA wapeleke maji kwenye kwa kutumia chanzo hiki au RUWASA watusaidie kupeleka maji kule ili hao watu nao wapate maji ya kutosha. Mheshimiwa Spika, katika kata ya Uru Kaskazini ambapo kuna watu 10,800 na kuna chanzo kizuri cha maji ambacho kinatoa maji Uru Kaskazini kuyapeleka Uru Kusini na kata ya Pasua kwenye manispaa ya Moshi mjini. Lakini wale watu wa Uru Kusini vijiji vya Njari na Msuni hawajaunganishwa kwenye huu mfumo wa maji na maji yanatoka kwao. Nikuombe chonde chonde Mheshimiwa Waziri, Tuangalie hao watu kwa sababu maji yanatoka kwao, watakuwa walinzi wazuri wa hii miradi, nao waunganishwe katika huu mradi. Mheshimiwa Spika, kata ya Kimochi ina watu 16,000. Tunaishukuru serikali ilitupa milioni 500 na MUWASA bado wameongeza hela zao za ndani kuboresha mfumo wa maji katika maeneo haya, lakini bado vijiji vya Sango, Shia na Kisaseni havijapata maji. Tunaomba Mheshimiwa Waziri mtusaidie katika hili. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa ni kata ya Mabogini ambayo ina watu kama 57,000 hivi, ndio kata kubwa kuliko zote katika mkoa wa Kilimanjaro. Ina watu wengi, ndio yenye watu wengi kuliko kata zote. Mheshimiwa Spika, niombe sana, naishukuru serikali mlitupa shilingi milioni 500 tukawajengea mradi, maana kuna vijiji vilikuwa havijapata maji toka tupate uhuru. Niombe kwenye vijiji vya Mabogini, kwenye kitongoji cha Sanya Line B, kijiji cha Muungano, vitongoji vya Mwamko, Umoja, Huru, Relini, kijiji cha Chekereni, kitongoji cha Chekereni, kijiji cha Maendeleo, kitongoji cha Uarushani na kijiji cha Mtakuja, kitongoji cha Opareni, kijiji cha Mserekia, kitongoji cha Remiti wanahitaji maji. Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri, ni kijana mchapakazi pamoja na timu yako. Mimi ukinitendea haya utakuwa umetutendea haki, utakuwa umewatendea watu wa jimbo la Moshi Vijijini haki, na tutaendelea kuwaombea daima. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo machache, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.